Bwana Yesu apewe sifa, wapendwa wangu katika Bwana. Kwa majina naitwa mtumishi wa Mungu Nicolaus Robert Setebe. Mungu ameniita kwenye namna ya nyanja tatu tofauti.
Amen.
Sehemu ya kwanza ambayo Mungu ameniita kwa habari ya uinjilisti.
Amen.
Sehemu ya pili ameniita kwa habari ya ualimu wa neno la Mungu.
Amen.
Na sehemu ya tatu Mungu ameniita kwa habari ya mambo ya ushauri wa kiroho.
Amen.
Kwa nini ninasema mambo ya ushauri wa kiroho? Kwa sababu kuna namna ambavyo matatizo mengine yanawakuta watu ama yamewakuta watu, yanakosekana majibu kwenye mahospitali.
Amen.
Hivyo unakuta mtu anapungua mwili, anakonda, anakosa amani.
Amen.
Kumbe kuna namna ambavyo anahitaji kushauriwa kwa mambo ya rohoni.
Amen.
Kuna namna ambavyo watu wengine Mungu amewaita kwa ajili ya kazi yake, lakini wanakosa kujua, hivyo wanakutana na mikosi, nuksi, balaa na mambo mengine mengine kadha wa kadha. Kwa hiyo nimetumwa na Mungu ama nimeitwa na Mungu kwa eneo hilo ili kuweza kukushauri namna ambavyo unakosa majibu kwenye maisha yako. Inawezekana ukawa mmoja kati ya watu ambao Mungu amewekeza kitu ndani yako, hivyo namna ambavyo anapoanza kukitafuta hicho kitu unaanza kuona unapita kwenye misukosuko pasipo kujua kwa nini unakutana na hiyo misukosuko.
Amen.
Kwa hiyo ninakukaribisha sana kwenye YouTube channel yangu ili uweze kupata mafundisho hayo.
Amen.
Na tu si mafundisho, hata kama namna ambavyo unaona unahitaji ushauri wa kiroho, basi unaweza kunifuatilia kwenye YouTube channel yangu kwa ajili ya kufuatilia hayo mafundisho.
Amen.
Unaweza kunipigia hata kwenye namba zangu za simu tukaweza kufanya mjadala namna ambavyo unahitaji kuufahamu zaidi ufalme wa Mungu, kwa namna ambavyo sasa hivi makanisa yalivyochipuka na kukosa mwelekeo. Watu wengi wamekuwa wamekosa pa kwenda, watu wengi wamekuwa wakijiuliza nikaabudu wapi.
Amen.
Wengine watu wamekata tamaa namna ya kumwendea huyu Mungu kwa sababu ya kupelekwa kwenye njia ambazo sio sahihi.
Amen.
Kwa hiyo ninakukaribisha sana kwenye YouTube channel yangu niweze kukufahamisha namna ambavyo makanisa yaliyoibuka, yapi yaliyo sahihi na yapi yasiyo sahihi.
Amen. Amen.
Kwa sababu kama kuna kitu halisi basi uwe na uhakika feki kipo. Ndivyo ambavyo Mungu ameniita kwa sehemu hiyo ili niweze kukufikisha katika hatima ambayo Mungu amekukusudia uweze kufika. Karibu sana.
Amen.